Haleluya. Salamia jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa maana sana, mwambie wewe ni mshindi, mwambie hakuna kitakachokushinda katika jina la Yesu. Weka Biblia yako chini, pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya. Naweza keti. Bwana wabariki. Nafurahi pia kuandamana na wapendwa, kualika wapendwa ambao wanaandamana nasi kwa Facebook na kwa YouTube na kwa WhatsApp. Karibuni sana, tuandamane pamoja kwa sehemu ya ibada ambayo imebakia. Haleluya. Tumesikia somo na leo nataka tuangalie ni nini kinahitajika ili tufanye uinjilisti kwa njia ambayo ni italeta matokeo. What is required for effective evangelism? Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Matthew chapter 28 verse 18, enendeni ulimwenguni mkafunze mataifa mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haleluya. Na katika Mark 16:15, hiyo amri imerudiwa pale, nasema enendeni mkawahubirie kila kiumbe Injili. Yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokoka, na yeyote ambaye hataamini amekwisha hukumiwa. Haleluya. So kitu cha kwanza tunachostahili kuelewa ni kwamba lazima kuwe na utiifu. Utiifu, we must obey the command. Lazima tutii ile amri ambayo Yesu alipea kanisa, amri ambayo Yesu alitoa kwa kanisa. Hiyo amri pia inajulikana kama jukumu kuu or the great mandate. Inajulikana pia kama the great commandment, amri kuu. Haleluya. Kanisa linastahili kutii amri ya Yesu kwenda kuwahubiria wale ambao hawajamjua Yesu. Kanisa maana yake ni yule yeyote ambaye amempokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yake. Kitu kikubwa sana ambacho tunastahili kufanya kama tumempokea Yesu ni kuambia mtu mwingine habari za ufalme wa Mungu. Hilo ndio jukumu kubwa sana kwa yote. Haleluya. Nastahili kuambia jirani yako habari za Yesu, habari za ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Nasemekana katika Isaya 1:19, kama utatii utakula mema ya nchi. Haleluya. Ukitii Mungu utakula mema ya nchi. Na katika Daniel chapter 12 verse 3 inasema kwamba wale ambao wana hekima na wanawaleta wengi katika haki watang'ara kama nyota milele mbinguni. Haleluya. Ninaamini kila mmoja wetu angependa kung'ara kama nyota mbinguni. Hakuna mmoja hapa ambaye angependa Ng'ara, sisi wote tungependa kung'ara. Kama ungependa kung'ara kama nyota, hebu nionyeshe mkono wako. Haleluya! Tunastahili kuwafikia watu wamjue Yesu. Tunastahili kuhubiri Injili watu wamjue Yesu. Haleluya! Kitu cha pili ambacho kinahitajika, tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ndio tuhubiri Injili vipasavyo kwa wale ambao hawajamjua Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 1:8 kwamba tapokea nguvu akisha kuja kwenu Roho Mtakatifu, na mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu na Judea yote na Samaria na dunia yote. Bwana asifiwe sana. So kujazwa na Roho wa Mungu ni muhimu sana ndio uinjilisti wetu uwe na nguvu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni muhimu kwetu kwa sababu atatupatia huruma, ataweka huruma ama compassion ndani ya mioyo yetu kwa wale ambao wanapotea, kwa wale ambao hawajamjua Yesu. Atatusaidia tuwahurumie. Haleluya. Wacha nikwambie, kama hauna huruma kwa wale ambao wanateseka, kama hatuna huruma kwa wale ambao hawajampokea Yesu, hatuwezi kuwafikia kwa njia ambayo inafaa. Katika Mathayo 9:36 hadi 37 inasema Yesu aliona umati wa watu walikuwa wanazimia na pia walikuwa wamesambaa ama wanarandaranda kama kondoo wenye hawana mchungaji. Haleluya! Na Yesu akawaonea huruma. Bwana asifiwe sana. Akawaonea huruma, akasema kwa kweli mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Haleluya. So Roho Mtakatifu anapeana huruma ndani ya mioyo yetu. Mfano wa huruma ni nini? Mfano wa huruma ni kwamba unaposikia kwamba mke wako anaenda kukatwa titi, vile utasikia ndio mfano wa huruma. Haleluya. Vile unasikia ndani ya moyo wako ndio vile unastahili kusikia wakati mtu hajampokea Yesu. Ndio vile unastahili kusikia wakati mtu anateseka, anateswa na shetani. Unakuwa na huruma, na Mungu anajidhihirisha kwa mazingira ya huruma, kuponya watu na kuokoa watu. Mtu aseme amen. Haleluya. Roho Mtakatifu pia anapeana hekima. He gives wisdom to reach out. Anapeana hekima ya kuhubiri Injili. Kama hauna hekima, hauwezi kuhubiri Injili ipasavyo, watu waokoke. Hekima, Yesu aliambia wanafunzi wengine kwamba nifuateni nami nitawafanya muwe wavuvi wa watu. Haleluya. Yesu alisema nitawafanya, I will make you fishers of men. Kuwa mvuvi wa samaki, kama vile hao wanafunzi walikuwa wavuvi wa samaki, hauhitaji hekima kubwa sana kama kuwa mvuvi wa watu. Kuwa mvuvi wa watu unahitaji hekima kubwa zaidi kuliko kuwa mvuvi wa samaki. Mtu aseme amen. So Mungu anapeana hekima ya kuleta watu kwa ufalme wa Mungu, na hiyo hekima inatoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hauendi kubishana na watu waokoke, hapana. Unawahubiria neno la Mungu kwa hekima na Mungu na watu wataokoka. Jambo lingine ni kwamba Roho Mtakatifu anapeana ushawishi, ushawishi ama conviction, ushawishi kulingana na Yohana 16 mstari wa 8 nasema kwamba atakapokuja Roho Mtakatifu ataushawishi ulimwengu kwa ajili ya dhambi.
John chapter 16 verse 8. Bwana asifiwe sana. Watu wataokoka tu wakati Roho Mtakatifu amewashawishi waokoke. Biblia inasema kwamba hakuna mtu atakuja kwa Yesu kama hajavutwa kwake, kama hajavutwa aje kwake na nguvu za Roho Mtakatifu. Ah, haleluya. So Roho Mtakatifu ndio anawezesha watu kumjua Mungu, ndio anawezesha watu kutubu dhambi zao na waje kwa Mungu. Ah, haleluya. Jambo lingine ni kwamba pia Roho Mtakatifu anafanya ujumbe wetu wa Injili uaminike. He makes our gospel or our message credible. Anafanya Injili watu waiamini. Kwa njia nyingine, anapeana nguvu kwa neno ambalo linahubiriwa lishawishi watu. Kwa njia nyingine pia anadhihirisha neno la Mungu kwa ishara na miujiza, watu wanamwamini Yesu na watu wanakuwa Wakristo, wanamtumainia Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kuna mahali pengine hauwezi hubiri injili bila ishara, watu hawataamini, watu hawataamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji Roho Mtakatifu ndiposa adhihirishe neno la Mungu kwa watu, adhihirishe injili katika hali ya kawaida, ndio watu wajue kwamba hatuongei tu maneno matupu, bali tunaongea mambo ya kweli, wakati Roho Mtakatifu anadhihirisha kile ambacho Yesu anafanya. Bwana asifiwe. So he makes our gospel credible. Anafanya injili yetu iaminike. Ah, Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ni kwamba tunahitaji mwito, tunahitaji kuwa na mwito, tunahitaji kuguzwa na Mungu. Yesu alisema katika Mathayo 9, 9:36 hadi 37 hadi 39 kwamba hakika mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Ah, haleluya, ah, haleluya. Alafu anasema basi ombeni Bwana wa mavuno, sema Bwana wa mavuno awatume watendakazi kwa shamba lake. Ah, haleluya. Tumuombe Bwana wa mavuno atume wafanyikazi kwa shamba lake. Bwana wa mavuno ni Mungu Baba mwenyewe, yeye ndio mwenye mavuno hayo, yeye ndio tunastahili kumuuliza.